Ni katika makao makuu ya ulinzi ambapo waziri wa ulinzi Rachel Omamo na kamishna wa Uingereza nchini Nick Haley waliongoza hafla ya kusaini mkataba mpya wa kijeshi kati ya Kenya na Uingereza. Mkataba huu utawezesha wanajeshi wa Uingereza kuendelea mafunzo katika kambi za kijeshi nchini.
With this agreement, we can now make further investment, initially of 2 billion shillings, in new headquarters and develop and create greater jobs in the region where we train. We can also expand our defence cooperation in a number of areas.
Wanajeshi wa Uingereza nchini wamekuwa wakituhumiwa na kuvunja sheria bila adhabu, kwani wanakingwa na sheria za nchi yao. Tayari wabunge walikuwa wakitishia kutoidhinisha mkataba huu, kwani utakuwa ukienda kinyume na katiba kwa kuwacha huru wavunja sheria. Hata hivyo, kipengele hicho sasa kimejumlishwa.
British forces who happen to commit crimes in Kenya will be dealt with and be subject to Kenyan law and to our constitution. Under the Treaty and Ratification Act of the Republic of Kenya, a document of this nature, which touches the security of our country, must be ratified by Parliament.
Hatua inayofuata sasa ni kuwasilishwa kwa mkataba huu kwa bunge za nchi zote mbili ili kuidhinishwa, kwani mkataba uliokuwepo utakamilika Aprili mwaka ujao. Victor Kenani, Citizen Nipashe.